Ukishasema kwamba huamini mapepo yapo, pepo la umaskini, pepo la magonjwa, pepo la aina yoyote, wewe hauamini, tayari hili andiko umepingana nalo na tunakudrop, tunakushusha, sisi tunaendelea na safari.
Amina.
Nataka watu wanaoamini ya kwamba unaweza ukaugua wakakupeleka kwenye vipimo maabara, wakapima vipimo vyote, maabara isione, ikishashindwa tu kuona, manake hao ni mambo yasiyoonekana.
Onekana.
Lakini hapa tunayaona bayana.
Amina.
Kwamba wewe unaona figo inakusumbua, lakini sio figo. Wewe ulilishwa chura.
Amina.
Na kweli tukikwambia unakumbuka kuna ndoto uliota unakula chura. Tuko sawa sawa?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo hapa ni mambo ya imani, ni mambo yasiyoonekana ndio tunayopambana nayo.
Amina.
Hamna vita ngumu kama vita kupigana na adui asiyeonekana.
Amina.
Bora adui unamuona huyu hapa, unaweza ukarusha jiwe ukampata, lakini hapa tunapambana na falme na mamlaka na nguvu za giza na roho chafu.
Amina.
Mapepo, majeshi ya pepo wabaya. Hawa wote hawaonekani na ndio wanaofunga maisha yetu kwa kiwango kikubwa.
Amina.
Ndio wanaokamata maisha yetu kwa kiwango kikubwa.
Amen.
Wana uwezo wa kukuchelewesha.
Amina.
Wewe kila ukilala unaota umechelewa mwendo kasi.
Amina.
Lakini tukipeleleza maisha yako, wanakuchelewesha usiolewe, wanakuchelewesha usizae, wanakuchelewesha usijenge nyumba, wanakuchelewesha usifanye jambo la maana ambalo ulitakiwa uwe ulishalifanya kwa umri wako.
Amina.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakuonyesha kila siku inakuja daladala, wewe unabaki na mpiga debe.
Amina.
Daladala inaondoka, wewe unabaki wewe na mpiga debe tu kituoni.
Amina.
Mwenzako yeye ndio kazi yake pale, kumbe mwenzio yeye hana muda wa kupanda, yeye anaita tu Moroko Mwenge, Moroko Mwenge, lakini yeye haendi. Wewe unaenda lakini unabaki naye pale.
Amina.
Mwenzako anabaki anasinzia, anasubiri jingine, linakuja jingine. Uko pale unasubiri labda huyu mwenzangu atapanda, haendi. Kumbe yale mabasi katika ulimwengu wa roho Mungu anakuonyesha hawa ni wachumba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wangapi wamekuota wameachwa na ndege, ameachwa na treni, ameachwa na gari, ameachwa na basi, ameachwa na ndugu zake, wameenda kwenye sherehe, kabaki yeye anatafuta viatu kwenye kabati. Hawawezi kunyoosha mkono, lakini ndio ndoto common, very common hapa.
Amina.
Ndio ndoto unazoota kila siku.
Amen.
Wewe huko kwenye kabati unapekua kila siku, kiatu iko iko ukioni. Na kesho tena umeota ndoto ile ile unapekua. Haleluya.
Amina.
Unajua kuna kitu Mungu anasema na wewe.
Amina.
Kuna kitu Mungu anakuambia.
Amen.
Kifanyie kazi. Maana yeye ndio bayana ya mambo yasiyoonekana. Katika mchana au yaoni, ila ukilala tu gauni lako, vazi lako halipo, limeibiwa. Na ndio mambo ambayo Mungu anataka tuyashughulikie. Mungu akufungue macho yako ya rohoni leo, upate kuona yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, upate kuona yanayofanyika. Na ubaya wa haya macho, ukifunguliwa kweli ukaona vituko vinavyoendelea, unaweza usilale tena. Wewe utakuwa ni mwana maombi dunia hii haijawahi kutokea.
Amina.
Yaani utakuwa unaomba wewe. Utaomba. Kulala kwako itakuwa ni dakika chache, umeamka unaomba. Lakini unakuwa comfortable kulala usingizi kwa sababu hauoni.
Amina.
Au unaonyeshwa ila hauelewi message unayopewa.
Amen.
Wewe unaona ni kawaida kuchelewa mwendo kasi. Wewe unaona ni kawaida kuota unaogelea na viumbe wa ajabu ajabu. Unaona ni kawaida kuota unakimbizwa na kundi la wanyama, kundi la watu. Lakini kama ukaona hivi tunavyotembea, waliopo hapa ni yale makundi unayoonaga kwenye ndoto na hapa yapo, wewe hauwezi kulala, utakuwa ni mwana maombi ambaye haijawahi kutokea hapa duniani.
Amina. Amina.
Lakini una uwezo wa kulala na kusinzia kwa sababu haujaona mambo yasiyoonekana.
Amina. Amina.
Lakini if you see, you will never sleep. Wewe utakuwa ni mkeshaji.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hautalala wala hautafanya mchezo katika mambo ya rohoni.
Amina.
Leo Mungu akufungue macho ya moyoni.
Hey.
Ukifunguliwa macho ya moyoni utakuwa hapa. Kwanza hapa utakuwa ukosi ibada, kwa sababu utaanza kuona umuhimu wa ibada unazozifanya.
Amina.
Utaanza kutambua ya kwamba nikiomba tu, nikiimba tu, nikiabudu tu, jinsi gani malaika kutoka mbinguni wanashuka, wanatanda kwa kiwango kikubwa. Utaona jinsi huu mdomo wako unatoa moto wa ajabu, na viumbe vya aina gani na aina gani vinavyoungua wewe ukianza kuomba.
Amina. Amina. Amen.
Haya maombi yako unayoombaga dakika chache ufunalala yana impact kubwa katika ulimwengu wa roho, na hawataki hata uombe hata kidogo, hawapendi.
Amina. Amen.
Ndio maana nilisema hapa ya kwamba sisi tunaomba hapa masaa mawili matatu, halafu tunalala, tunakutana tena Jumanne, unalala unakutana tena Alhamisi. Lakini shetani yeye halali.
Amina.
Wewe huduma unayofanya ni masaa 4, lakini huduma ya shetani, kwa sababu shetani naye ni anafanya huduma, mapepo nayo yanafanya huduma.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakati wao wanafanya huduma ya Mungu, na wenyewe wanafanya huduma ya nani? Ya shetani.
Shetani.
Wao huduma yao ni full time. Full time, masaa yote wanakurekodi, wanakufuatilia, wanakuchunguza.
Amina. Amen.
Yaani klipu zimejaa huko kwenye ulimwengu wa roho. Wanakuangalia ibada ulivyofanya, vituko unavyofanya, dhambi unazozipenda, vyakula unavyovipenda.
Amina. Amen.
Wanajua kila kitu. Na wanajua ni wapi wakupate, kwa sababu wanajua asubuhi ukiamka tu kuna mahali unaendaga kupata visheti. Wanakuwahi kwenye kisheti, au wanakuwahi kwenye ile mishikaki yako ya pale kituoni Bunju, mishikaki ya 300.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wanajua. Yaani shetani, mapepo, they know your movements. Wanajua tu huyu hapa njaa, tunamkorokochoe tumbo njaa, akipata njaa, akishuka tu pale Bunju, anaangalia meza ile inatoa moshi, anachukua mishikaki 3000, mishikaki imejaa namna hii, anamwambia ipitishe na kwenye chachandu, inajaa pilipili njia nzima, anachukua anachomoa finyango huku anaelekea nyumbani.
Amina.
Ukifika nyumbani umeshashiba, umeshaingia, mume wako anakuona kituko, unaanza kulalamika, kumbe wamekupaka kitu chenyewe.
Amina.
Mambo ya rohoni.
Amen.
Shetani yeye yuko busy, vitu vidogodogo tu ndivyo anavyoshughulika navyo, ndivyo anavyopambana navyo.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema leo Yesu afungue macho yangu, nione yaliyofichwa, nione yaliyofichwa, nione mambo magumu yasiyowezekana.
Leo Yesu afungue macho, nione yaliyofichwa, nione yaliyofichwa, niombe mambo magumu yasiyowezekana.
Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi mengi kabisa.